Back to back.
Mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright Online TV? Napenda kukaribisha katika kipindi bomba kabisa, show ya kibabe ya Back to Back ambayo inakujia kupitia channel moja tu pekee, yani CMB Bright Online TV. Waniita Antelina Marcelina Canisius. Lengo langu ni moja tu, kuongea na wafanyabiashara wote ambao wanapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na leo nimepata nafasi ya kuweza kufika hapa Tegeta bwana. Kama jinsi unavyoona ukali kwa hapa nyuma, mambo yasiwe mengi, acha nikaongee pale story mbili tatu ili tujue kwamba ilikuwaje mpaka kufika hivi. Tunaona ukali ni mwingi, hata nikapiga story mbili tatu ama vipi? Kutana na bro hapa ametulia zake.
Niambie.
Mambo vipi?
Shwari, niambie Rista.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Msauzi Pambakali.
Msauzi Pambakali, jina kali kama jinsi gani unavyoona ukali ama vipi? Sasa kwa nini ukaamua kuita Msauzi Pambakali?
Nimeishi huko Mambele huko Sauzi. Ndo sasa hivi nimedondokea Bongo.
Ukaamua uwe mzalendo ukarudi zako Bongo.
Kabisa, kabisa.
Ndio ukarudi na hizi pamba kama hivi.
Kabisa.
Sio mbaya. Sasa kwa nini ukaanzisha pia biashara hii na sio biashara nyingine? Yaani hujaanzisha labda ukawa unauza mkaa ama unauza kitu kingine tofauti na biashara ya nguo na hivi viatu.
Kibinafsi mimi napenda mambo ya fashion, napenda kumuona mtu ampendeza, kuto kumuona mtu polafu, napenda mtu apendeze, aendane na wakati. Basi tu mimi nikimwona mtu nafarijika moyoni.
Kwa hiyo upendo wako wa kuona mtu amependeza sasa ikaingia vipi mpaka wewe kufungua biashara?
Hii biashara tu imenivutia, nika nimeipenda na passion nayo tu. Napenda tu.
Kikubwa kipi kabisa ambacho kimekuvutia katika biashara hii mpaka ukafungua, ukaacha biashara zote ukafungua hii?
Ndio maana nakwambia ukitaka kufanya kitu lazima uwe na passion kwanza na kitu hicho. Mimi na passion na biashara ya nguo.
Na wazo hili lilikuja mwaka gani?
Nyuma kidogo kama miaka 7 iliyopita nyuma huko.
Ulianza na jina gani tofauti na hii Msauzi Pambakali?
Nimeanza nalo hili toka mwanzo.
Na bado unaendelea na Msauzi?
Bado tafika nalo mbali tu.
Na ni mwanamitindo yupi ambaye anakuvutia? Maana umesema unapenda mambo ya fashion nini?
Alichi mitindo.
Rich mitindo. Kwa hiyo na hapa mnafanya mambo ya fashion, mtu akija unamuelekeza ama inakuwa.
Yeah. Mtu unamdesign ipo hivi, anataka vae nguo upande huu nini nini. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo kama mimi unaweza kunidesign vipi?
Na kudesign tukitaka.
Kivipi sasa hapa?
Tegemea unaenda kwenye shughuli gani? Kama unaenda ofisini na kuchagulia nguo za ofisini.
Hapa kuna suti?
Suti zipo.
Mbona sijaziona sasa?
Zipo, tuna design nakupa. Na kila kitu zipo kabisa.
Kwa hiyo suti zipo. Kama nataka niende ofisini
Lazima upendeze.
lazima ni wake. Sawa, mambo sio mingi, lakini katika kila mafanikio kuna changamoto za hapa na pale. Nipe bonge la changamoto ambayo ushakutana nayo.
Changamoto lazima iwepo. Na ili ufike mbali lazima ukutane na changamoto. Ukishazisevu ndo unapiga hatua mbele kwenda mbele.
Ipi kubwa sana ambayo ulisave afu ukapiga hatua ukaenda mbele wala kukatisha tamaa, niko na hii ndio hatua ya kudunda kama chura, yani unatenda mbele.
Biashara ngumu tu, kuna muda unakaa uelewi, hujauza nini nini, ila kwa kuwa unafanya kitu unakipenda unakomaa tu hivyo hivyo.
Sasa pande kubwa kabisa ambayo ushapiga oda kubwa, ile ambayo iko kabisa hapa, hii oda ambayo haijawahi kutokea kabisa katika maisha yangu, ulipata milioni ngapi?
Siwezi nikataja kiasi, ila napataga oda.
Ila kali, ila unaficha.
Napata, siwezi nikaiweka kazi.
Sasa kwa nini unaficha? Sasa na kipi ambacho kipo cha tofauti katika duka hili ambalo utaweza kumtoa mtu ambapo huko alipo na akafika hapa Tegeta akasema mimi nafika zangu Msauzi Pambakali ili akanitoe ukali? Kipi kipi?
Mimi nauza nguo ambazo sio za kufanana. Nikikuzia nguo hapo huwezi kukuta mtaani. Yaani unavaa kitu unique yani.
Kwa kitu cha hapa kipo sehemu nyingine.
Sio za kufanana, sio sare za shule.
Jamani. Kwa kitu kama hiki hujawahi yani kabisa.
Sio sare za shule hizi.
Hamna kitu chochote yani kama hii hamna. Kwa mimi nimevaa sare ya shule.
Hamna hapa. Hamna, sijamaanisha hivyo.
Ila umemaanisha nini sasa?
Sema nguo zangu mimi sio za kufanana, mimi najitofautisha na wengine.
Unatofautisha na wengine.
Wewe mwenyewe umeona hapo, umeziona nguo zangu tofauti na maduka mengine.
Na watu wengine. Nimeona ukali.
Kabisa.
Ukali ni mwingi.
Shukuru Mungu.
Basi mkaribisha anayekutana hapo na muona watu kibao wanakuona, watu kibao wanakuona. Kwa hiyo sema location, sema utofauti, yani sema chochote ambacho unajisikia kama utaona kabisa huyu mteja atavutiwa.
Hapa kwanza karibuni, duka lipo Tegeta kwa Ndevu. Ukifika Tegeta kwa Ndevu ulizia Msauzi Pambakali, hata mtoto mdogo anakuleta hapa. Kwa upande wa mitandao ya kijamii, ukiingia Instagram search Msauzi Pambakali utaniona. Huko lazima uone mimi naona nguo.
Tunakuona wewe, tunaona nguo. Hapo sawa. Hapo sawa. Sina la ziada katika show ya kibabe ya Back to Back ambayo inakujia kupitia CMB Bright Online TV. Waniita Antolina, lakini nikupe pongezi ambaye usha subscribe, lakini wewe ambaye unaendelea kudondosha comment hapo, Ama vipi? Afu kidondosha na like itakuwa umetisha si vibaya mno. Nyuma ya kamera nipo na director mahiri sana, Director Panzi. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.